Wow! Subscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kupata video zetu.
Ninakusalimu ndugu mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha mara tena kwa kipindi chetu hapa kwa TV yetu, runinga zetu za Dot Connect TV. Mungu akubariki sana pamoja nasi, tunawasalimu nyote. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tena tunakutanana na watu wako. Roho Mtakatifu atufunze mengi zaidi katika jina la Yesu. Amen. Ni mimi wenu Reverend Elie Nondo Mbobochi hapa Norvege. Katika mada yetu ya muonekano, leo nilipenda tuzungumze juu ya muonekano wa kanisa kama hospitali. Kuna mara kanisa inaonekana kama hospitali katika maisha yake ya kila siku. Katika kazi zinazopita katika kanisa, watu wanaoishi katika kanisa, tabia za watu wanaokuwa katika kanisa zinakuwa na muonekano kama vile watu wanaokuwa kwenye hospitali. Hapa A yake ya kwanza ni tutaenda kwenye hospitali. Hospitali ni organisation ambayo kuna watumishi mbalimbali, kuanza kwa waganga wakuu mpaka wale wanaofanya kazi za usafi. Kuna wanaozalisha, kuna wale wanaopasua, kuna wale wanatengeneza wagonjwa, kuna wale wanatengeneza vitanda vya wagonjwa, kuna wale wanatengeneza hospitali yenyewe, kurepare vitu mbalimbali. Kazi ziko nyingi, na kuna wale wanahusika na administration, wanaorodhesha watu wanaoingia na kutoka kwenye kanisa, kwenye hospitali tafadhali. Na tukakamata hiyo picha na muonekano wa hospitali tunauweka katika hali ya kanisa. Kitu gani kimetuvutia tulipoona Yeremia sura yake ya 7 mstari wa 9 hadi 10 inasema nini? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kuujua? Ni nani anayeweza kujua ugonjwa wa moyo? Ni Mungu mwenyewe, dakta mkubwa. Sasa tukasema Yeremia anatuambia kwamba kuna ugonjwa kwa roho. Ndio kwa maana siku zote kanisani injili haitakoma mpaka vile kanisa litakaponyakuliwa, ndipo injili itaisha, kwa sababu roho inahitaji kutunziwa kila siku. Roho inahitaji kutunziwa kila siku. Waroma sura 3 mstari wa 23 inasema nini? Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani sote wanadamu tunatereza tena tunasimama. Ni ole wale wanaoanguka na wanakataa kusimama. Lakini katika kanisa watu wanafanya dhambi na wanaweza kusimama. Kwa hiyo tazama, ebu ndugu mpendwa, picha ya kanisa kama vile hospitali. Katika hospitali wagonjwa wa kila aina wanakuja pale. Kuna wanaogonjwa malaria, kifua kikuu, ukimwi, korona hii ambayo inahangaisha dunia siku hizi. Kuna wanaogonjwa kansa, vichwa, tumbo, wanaovunjika mikono, miguu. Magonjwa ni mengi, sitayataja hapa. Na ukienda kwa hospital kuna kwa madepartement mbalimbali, kuna waspesialiste mbalimbali, au wote wanatumika kwa kazi ya hospital. Sasa picha hii ya hospitali inataka fanana na muonekano wa kanisa pia leo pia. Nikingana na kuona na kuomba usukume picha hii ya hospitali vizuri, fikiria hiyo vizuri ndugu mpendwa. Uiangalie, uipimanishe na kanisa leo, utakuta vinakuwa na muonekano mmoja. Kuna watu walikuja na magonjwa, ugonjwa wake ni kahaba. Katika kanisa kuna watu wanakuja na magonjwa yao. Yeye alikuwa mkahaba, anaenda kuokoka, anaenda kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini alitoka kule iko mwizi, iko muuaji, iko mchawi, anaua watu kwa sumu, anateta, ni msema uongo, ni mlevi, ni mnafiki. Anakuja na ule ugonjwa juu atunzwe. Yaani kanisa nalo linakuwa kama ile picha ya hospitali ambayo inapokea watu. Lakini kumbuka, hospitali kuna wagonjwa ambao wana magonjwa ya kuambukiza na wanatengwa mahali pao.
Kumbuka tena kwenye hospitali kuna wagonjwa ambao wanalemewa sana, kuna wengine wanaanza kupona, kuna wengine hawajapona wakingali wanaruhusiwa kubaki tu kwanza kwenye vitanda vya magonjwa. Kuna wengine wanasema wewe unapaswa kuandikiwa sasa barua ya kutoka kwa sababu umepona. Kumbuka waganga wanatunza. Waganga na wale wote wanaotumika kwa hospitali ni kama wale watumishi wanafanya kazi, na ni wale ambao wamekwisha kuhakikisha wokovu wao, kwa sababu kuna utofauti kati ya wokovu na kuitwa Mkristo. Unaweza kuitwa Mkristo lakini haujaokoka. Unaweza kuwa hata kuraya wa pastera lakini haujaokoka. Unisamee kusema hivyo. Unaweza kuwa huko mwimbaji haujaokoka, huko muombaji lakini haujaokoka. Kamilisha. Sasa magonjwa ni tofauti. Je, kuna wamoja akuje na malaria kama amkuwapanga vizuri, kisha unaenda kumpangisha kwa watu wa kifua kikuu, unamwambukiza na mengine. Tufanye angalisho kanisa, ikiwa watu wanaweza kuja na ugonjwa, udhaifu wao fulani nje, anakuja kuokoka, anapenda kutubu dhambi zake, alikuja alikuwa malaya, lakini unaanza sasa we mwenye huko mkanisa kama magugu kumfundisha uchawi. Fanya angalisho, unakuwa kama mgonjwa aliyekuja na malaria nje, unamwambukiza ukimwi ndani ya hospital. Tufanye angalisho, kamata picha na muonekano wa kanisa kama vile hospitali. Nitakupatia mfano mmoja. Kuna watu hata viongozi wanaweza kuangusha wamoja na kulemewa na magonjwa na wengine kukimbia, wagonjwa hawatatunziwa. Ni mfano, uko mgonjwa, unalemewa na magonjwa, unakuja kwa ambulansi. Kwenye mlango wanakuleta kwa sababu utunzwe na specialist wa ugonjwa wako. Unapofika na ambulance pale kwa mlango wa hospital, unasikia ingine ambulance iko natoka kwa hospital, piru piru, wanaokubeba wanauliza ni nani anagonjwa anatoka. Hey, ambulance inatoka hospitali na ungine mgonjwa nani aseme hey, waganga wote vichwa mikono iko kwenye vichwa nini, specialist fulani amegonjwa na amebebewa kwa kiwanja cha ndege aende kutunzwa huku nje, na huyu specialist ndio angelikutunza wewe. Jiulize, utalazwa kwa hiyo hospitali? Utalazwa kwa hiyo hospitali, ndugu yangu? Ndivyo ilivyo leo. Kuna watu wanakuja na magonjwa, wanakuta ule ule ugonjwa ambao ulikuja nao nje, ndio unakuta mzee wa kanisa, mwimbaji mwenzako, mwombaji mwenzako akingali nao. Utabakia kwa hiyo hospitali? Utabakia kwa hiyo kanisa? Si utatoka? Nafikiri hiyo ambulance haingelibakia na kuacha ule mgonjwa pale. Ingelisema basi tumrudishe tuangalie mahali pengine. Specialist anagonjwa. Lakini bado ninakwambia specialist wa specialist wote ambaye hakuna doa la uchafu, oh haleluya, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Akingali pale anatunza watu, anawasaidia, anatuganga sisi wote. Wale ambao wanaokoka ndio wale waganga ambao wako safi, wanashauri watu. Injili inahubiriwa. Wale waevangelisti wanahubiri ni wale wanasaidia watu kusema kunywa dawa hii, kunywa doze hii. Ndugu, uko mkategori gani? Uko mkategori gani ya magonjwa? Uko gravement malade? Unahitaji kutunzwa? Unahitaji kuongezewa dose? Mungu akusaidie sana kuona muonekano wa kanisa kama hospitali. Ujue uko fasi gani? Uko kwa wanaotumika kusaidia wagonjwa au uko kwa wale wanaolemewa mu emergency? Kesi yako inalomba oxygen? Kesi yako inalomba isolement, wa kuisole? Oh, toka mu isolement, toka mu emergency, toka mu salle d'operation, lakini hakikisha umeponyeshwa. Ndiyo tunajua tutakuwa kama magugu na ngano shambani. Wagonjwa wako mule, yaani Wakristo wanaoitwa Wakristo lakini hawaokoke wako mule, na Wakristo wa kweli waliookoka wako mule. Kumbe ni rahisi, unaweza kuitwa Mkristo lakini haujaokoka, lakini kamwe hauwezi kuitwa umeokoka kisha usiitwe Mkristo. Uko Mkristo kamili, umeokoka. Je, unalemewa? Je, kuko sawa? Je, unaanza kusikia vizuri? Je, inahitaji ingine dose? Mada yetu ya leo ilikuwa kukuonesha kanisa ni kama vile muonekano wa hospital. Mungu akubariki sana kujua uko kwa etape gani. Tutaonana siku ya tatu ijayo na somo mpya. Asante sana.
Wow! Subscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kupata video zetu.